Hamjambo wanafunzi, karibuni katika shughuli za Kiswahili siku ya leo. Leo tutaangalia Kiswahili katika gredi la 4. Leo hii tutajifunza methali. Tutajifunza methali. Kumbuka kuna aina nyingi za methali. Basi kwa siku ya leo tutajifunza methali ambazo zinahusu malezi. Tutaweza kuzungumzia ama kujifunza methali ambazo zinahusu malezi. Kwanza kabisa ni vyema tuelewe nini maana ya methali. Je, methali ni nini? Methali ni fungu la maneno. Ni fungu la maneno ambalo linatoa ushauri kuhusu mambo mbalimbali. Ni fungu la maneno. Methali ni fungu la maneno ambayo ama ambalo linatoa ushauri, linashauri kuhusu mambo mbalimbali. Methali ni fungu la maneno ambalo linatoa ushauri kuhusu mambo mbalimbali. Basi leo pia tutaweza kujifunza maana ya neno ushauri. Tutaeleza maana ya ushauri. Je, ushauri ni nini? Ushauri ni mambo mazuri. Mambo mazuri anayoambiwa mtu ili amuongoze vyema. Mambo mazuri ni mambo mazuri anayoambiwa mtu, ili ya muongoze. Maneno haya vile vile pia huitwa nasaha. Basi leo tutapata methali ambazo zinahusu malezi, zina ushauri mbalimbali na vile vile nasaha. Methali ambayo tutaweza kuiongelea ya kwanza, methali ya kwanza, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Je, methali hii inatueleza nini ama inahusu nini? Methali hii inatueleza kwamba mtoto hukua kulingana na malezi. Kwa mfano, ukimpa mtoto malezi mazuri, basi mtoto yule atakuwa akiwa mtoto mzuri. Ukimpa mtoto malezi katika ile njia ya heshima na adabu, basi mwishowe atakuwa mtoto mwenye heshima na adabu. Basi tunaweza eleza kwamba mtoto hukua kulingana na malezi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, kwani mtoto hukua kulingana na malezi ambayo utampa. Methali ambayo tutajifunza ya pili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye Hufunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu ni methali ambayo inahusu malezi. Je, methali hii inatueleza nini ama unaelewa vipi methali kama hii? Mtu ambaye hajafunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Basi inatueleza kwamba asiyetii ushauri, mtu ambaye ama mtoto ambaye hajatii ushauri wa mzazi hupata shida. Asiyetii ushauri hupata shida. Methali hii hutumika kuwaonya wale watoto ambao ni watukutu, watoto ambao ni vichwa ngumu zaidi, kwani unamweleza kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Usipotii ushauri ambao unapewa, basi mwisho ama mwishoni mwa maisha yako, maishani mwako huenda ukapata shida. Methali ya tatu, haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka ni methali ambayo inahusu malezi. Je, unaelewa vipi methali hii? Manake mara kwa mara watu wengi wanapenda kuitumia methali hii kwamba haraka haraka haina baraka. Methali hii hutuhimiza kutekeleza mambo kwa utaratibu. Methali hii hutuhimiza kutekeleza ama kufanya mambo kwa utaratibu. Haraka haraka haina baraka inakueleza uwe mtoto ambaye unafanya mambo yako kwa utaratibu. Ukiwa na kazi pale, kazi ya mwalimu, fanya kwa utaratibu ili uweze kufanya kazi ambayo ni sahihi. Basi haraka haraka haina baraka inakuonya. Methali nyingine, teke la kuku halimuumizi mwanawe. Teke la kuku halimuumizi mwanawe. Methali hii inatueleza nini? Mzazi hawezi akamdhuru mwana wake. Kumbuka, mzazi hawezi dhuru mwanake, manake anampenda kwa zaidi, basi huenda hawezi akamdhuru kwa vyovyote vile. Kwa hivyo tutasema mzazi hawezi kumdhuru mwana wake. Teke la kuku halimuumizi mwanawe. Methali ya tano ambayo tutajifunza pia siku ya leo, baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. Je, methali hii inatueleza nini? Methali hii inatueleza kwamba utulivu hutokea baada ya tabu. Kumbuka dhiki ni tabu, basi utulivu huenda ukatokea baada ya hiyo tabu. Utulivu hutokea baada ya Tabu. Methali inatuhimiza kuwa unapopata tabu fulani usiwe na shaka, manake usikufe moyo, manake baadaye utakuja kupata faraja, utakuja kupata utulivu. Methali nyingine, wema hauozi. Wema hauozi. Methali hii inatueleza nini? Methali hii inatueleza kwamba ukifanya jambo nzuri ama ukifanyia mtu jambo nzuri, basi atakumbuka milele ama utaweza kukumbukwa milele. Kwa hivyo mtu akifanya jambo ambalo ni nzuri, basi atakumbukwa milele. Wema hauozi, manake utaweza kukumbukwa na uzuri ambao uliweza kufanya. Njia mbili zilimshinda fisi. Njia mbili zilimshinda fisi. Je, methali hii unaielewa vipi? Njia mbili zilimshinda fisi. Methali hii inahusu malezi. Basi methali hii inatueleza kwamba tufanye jambo kwa kipimo. Tusiwe watu ambao tuna tamaa. Usiwe mtoto ambaye unakuwa na tamaa nyingi. Fanya kila jambo kwa kipimo. Fanya jambo kwa kipimo. Njia mbili zilimshinda fisi. Methali nyingine ambayo tutajifunza siku ya leo, mtoto msikivu ndiye abarikiwaye. Mtoto msikivu, mtoto msikivu ndiye abarikiwaye. Mtoto msikivu ndiye abarikiwaye. Je, methali hii inakufunza nini ama unaielewa vipi? Mtoto msikivu, kumbuka msikivu ni mtu ambaye anasikiza kwa makini, kwani anafuata maagizo. Mtoto msikivu ndiye abarikiwaye. Mtoto anayesikia wazazi ndiye hupata baraka. Mtoto anayesikia mzazi ndiye hupata baraka. Mtoto msikivu ndiye abarikiwaye. Basi ukiwa mtoto ambaye unafuata yale maagizo ya mzazi, utakuja kupata baraka maishani. Methali nyingine ambayo inahusu malezi, polepole ya kobe humfikisha mbali. Polepole ya kobe humfikisha mbali.
Je, methali hii utaielewa kwa njia ipi? Polepole Yakobe humfikisha mbali, manake ni kwamba tukifanya mambo kwa makini, tukiwa makini katika mambo yetu, hatimaye tutafaulu. Tukifanya mambo kwa makini, hatimaye tutafaulu. Polepole Yakobe humfikisha mbali. Methali hii inatuhimiza tuwe watoto ambao tunafanya mambo kwa makini. Muwe watoto ambao mnafanya mambo kwa makini ili baadaye muweze kufaulu. Methali yangu ya 10 ambayo natumai itakuwa ya mwisho, chanda chema huvikwa pete. Chanda chema huvikwa pete. Je, methali hii utaielewa ama utaweza kuifafanua kivipi? Chanda chema huvikwa pete inatueleza kwamba mtu akifanya jambo zuri hupongezwa. Mtu akifanya jambo nzuri mwishowe hupongezwa. Basi tunazo methali 10 ambazo tumejifunza kwa siku ya leo ambazo zinahusu nini? Malezi. Na baada ya hapa nitaweza kuwapa zoezi ambalo utaweza kukamilisha methali kwa kutumia maneno ambayo nitaweka pale. Zoezi la leo, kamilisha methali. Kamilisha methali kwa kutumia, kamilisha methali kwa kutumia maneno haya. Maneno yenyewe ni mtoto, kisha abarikiwaye, ukicha, mwana na mwishowe baba. Basi methali zenyewe zinafuata. Ya kwanza, baba wa kambo si, kamilisha pale. Methali ya pili, kulea mimba si kazi. Kulea mimba si kazi. Kazi ni kulea. Kisha methali ya tatu, dash wa mwana kulia utalia mwenyewe ama utalia wewe. Kisha methali ya nne, mtoto msikivu ndiye Mtoto msikivu ndiye. Methali ya mwisho ambayo ni ya tano, dash umleavyo ndivyo akuavyo. Ndivyo akuavyo. Kamilisha methali hizi, utatumia maneno ambayo yako kwenye mabana. Mtoto abarikiwae ukicha mwana na baba. Baba wa kambo si, takamilisha. Kulea mimba si kazi, kazi ni kulea. Aha. Dash mwana kulia utalia wewe. Mtoto msikivu ndiye, kisha dash umleavyo ndivyo akuavyo. Basi utajaza kwa kutumia majibu ambayo yako pale. Na kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza methali ambazo zinahusu malezi. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.